Ndipo hapo nilipoonyeshwa jambo hili kwa nchi ya Kongo. Bwana akanifunulia neno hili, akanionyesha ya kwamba tazama mwingine huu, kisha nitakuambia nini ambayo nataka kutokea kwa mwingine huo. Ndipo nikaona mtu alikuwa anatengeneza chakula, bali wale wakaaji wa pale walikuwa hawapo tena, maana walikuwa wameshakimbia. Ndipo Roho wa Bwana akaniambia, hata kama kuna watu ambao wanasalia hapa, ni lazima watoke ili kwamba wajijongeze sehemu fulani, ili kwamba wapate kujihifadhi kwa muda kitambo, kwa sababu kunataka kutokea jambo ambalo ni la kutisha. Nalo jambo hilo ni mlima ambao nimeonyeshwa. Roho wa Mungu akanionyesha, tazama jambo ambalo linataka kutokea kwa nafasi hii. Ndipo niliona kilima kirefu sana, nikaona mlima mrefu sana mkubwa. Roho wa Bwana akaniambia, punde kidogo tu mlima huu utaanguka. Alipokuwa akiniambia tu hivyo, mara nikaona mlima huo unaanza kubomoka juu kwa juu, ukaanza kuanguka, ukaanza kuyeyuka, ukaanza kuanguka. Roho akaniambia, tazama mlima huu unakwenda kuanguka. Sasa enyi watu ambao mnaokaa katika fasi hiyo, inawabidi mtoke kwanza kwa nafasi hiyo, maana Bwana anataka kufanya jambo fulani. Nalo jambo hilo Roho wa Bwana kaniambia, inabidi watu hawa watoke kwa nafasi hiyo ili mlima uanguke. Nao mlima huo Roho wa Mungu aliniambia kwamba anataka mlima huo auangushe, uanguke, na kwa kuanguka kwake mlima huo utaangamiza watu fulani. Na kabisa niliona mahali ulisambaratikia, watu walikufa bila hesabu, wasio na hesabu. Bwana atusaidie sana. Na mji huo au kijiji au nafasi hiyo ambayo Roho wa Bwana alinionyesha kwamba mlima huo unakwenda kuanguka sasa kwa kuangamiza watu fulani, nikaonyeshwa kwamba ni Kamanyola, ndivyo nafasi hiyo inaitwa. Ndipo mahali niliona huo mlima unataka kuanguka, alafu wanasema kwamba watu wa hapo Kamanyola watoke, maana Bwana nataka kuangusha huo mlima. Na papo hapo nikaona kweli huo mlima unaanza kutikisika, unaanza kuanguka juu kwa juu, unaporomoka. Sasa mahali utabomokea wote, nafikiri kwamba itafunika huo mungini. Na Roho wa Bwana kaniambia kwamba utaangamiza watu fulani kwa nafasi hiyo ya Kamanyola. Ndipo nilipoletewa mtu anayeitwa jina lake Amani. Bwana Yesu atusaidie. Na hii ndiyo inafuatana sasa na hii mesaje ya tangazo, na hili sasa ni tangazo la kifo cha rais wa Rwanda ambaye anaitwa Kagame na mkewe. Nafasi hii nimekuja kutangaza kwa siku hii ya leo, maana Bwana amenionyesha kwa uwazi kwamba muda huu ni muda wa kutangaza kilio cha huyu rais wa Rwanda ambaye ni Kagame na mke wake. Bwana tusaidie, Bwana tutie nguvu.